Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 90 zinamalizika katika nusu fainali ya pili ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ni kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, na Simba wanakwenda fainali moja kwa moja kukutana na watani zao wa jadi Yanga. Fainali Kigoma, derby in Kigoma. Dakika 45 za kwanza tumeshuhudia hakuna timu ambayo imepata bao, lakini pia katika dakika 45 za kipindi cha pili Simba wanajipatia bao dakika ya 89 na bao ambalo limefungwa na Luis Jose Miquissone. Tukiangalia substitution aliyofanyiwa Bernard Morrison imezua matunda, na kama tulivyoona ameingia karibia na box la 18 akachezea vibaya, akaanzisha faulu ya haraka, na kitu ambacho kimepelekea Luis Jose Miquissone kupachika bao ambalo ndilo limewawezesha Simba kutinga fainali. Lakini ile faul haikuwa na shida. Shida iko pale Luis Jose Miquissone, ule mpira wa kutengwa kuwa yani, Morrison ametenga ule mpira na akatoa pasi haraka, wengi wakidhani kwamba labda mwamuzi alikuwa hajaruhusu, lakini akampa Luis Jose Miquissone na Luis Jose Miquissone kuwapatia Simba bao ambalo zilikuwa ni dakika za rara salama na washabiki, lakini pia na baadhi ya wachezaji wa Azam wamelalamika kwamba kwa nini mchezaji yule ameanzisha mpira haraka, kitu ambacho kimepelekea Simba kupata bao dakika hiyo ya 89. Je, kupitia bao hilo utakuwa wapi? Lakini pia na ushindi ambao umeupata Simba na kuelekea fainali, na wanakwenda kukutana na Yanga katika fainali huko Kigoma. Unapisha kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next. Bye bye.